Ni mtume wa Mungu, amemfundisha malaika mwenye nguvu. Sasa hapa nataka tujue katika Qur'an kutoka surati Fatiha mpaka surati Nas kuna aya nyingine wanaitumiaga sana, Bakara aya ya 97.
E, mbili
Anza hiyo ya Farisi kwanza. Hapo tuna Qur'ani zote hapo, mpaka tafsiri iliyo bora iliyoko kwenye intaneti tunayo hapo, inauzwa 60,000 hiyo.
297, Surati Bakara 297
Angalia zinavyokuaruzana hizo Qur'ani hizo.
inasema 297, sema anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure kabisa.
Ndio, ndio.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Shika hapo sasa hii aya, alafu nenda baruani hiyo hiyo 297.
297 inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Aliyekuwa ni adui wa Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Unaona balai, adui wa Jibrili atakuwa nani kama sio shetani? Ndiye aliyeteremsha nini? Qur'an. Hapa lazima tuelezane Waislamu, utume Muhammad nani alimpa? Nani kampa Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume? Hapa ni swali dogo tu, tuelezane, alafu sisi ile meza tunasilimu wote, tunaenda msikitini. Mimi nitaitwa Abu Leila, baba wa mapaka. Wakristo, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo hii katika viwanja vya Shauri Tanga, si tangamano, Waislamu wa Tanga leo, ninasikitika leo kuwatangazia jioni ya leo. Ndio maana tuna hofu kwamba Muhammad sio mtume wa Mungu. Ninatangaza katika uwanja huu, Muhammad alilogwa. Hii ndiyo skendo mbaya zaidi katika Uislamu, na ndiyo zaidi inayosababisha tumuoji Muhammad alichaguliwa na nani, alafu aje alogwe kupita kiasi hiki. Wakristo, haleluya.
Amen.
Leo natoboa dipu lote, alafu ili muweze kupona. Twende fungua Qur'ani ukurasa wa 977.
997 ukurasa inasema athari ya uchawi juu ya Mtume SAW.
Ndiyo athari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Swali la pili lijitokezalo katika sura hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume SAW akawa mgonjwa.
Ndiyo. Ndiyo. Muhammad alilogwa akawa mgonjwa. Twende.
Inaendelea kusema kwa sababu kama Mtume SAW
Kama Muhammad aliweza kulogwa
aliweza kuathirika kwa uchawi, na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli uchawi huo ulionyesha athari yake,
na kuathirika kwa uchawi, ndiyo unaona jamani, yani mtume wa Mungu, Waislamu nasema Muhammad ni mbora wa daraja, mtukufu wa daraja, profesa wa Uislamu, mbora wa nini sijui, sallallahu alaihi wasallam alilogwa. Yani kweli hata mimi uchawi umenishinda, umeshindwa kwangu mimi. Leo mtume wenu alogwe, aliweza kuongozaje na alipokeaje wahai wakati amelogwa? Haiwezekani. Muhammad sio mtume wa Mungu. Twende.
basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya Mtume SAW
Kumbe Muislamu hutaki kukaidi wala kukana. Hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya mtume?
aseme na atende kwa mambo ya nguvu ya uchawi.
Twende.
Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mambo ya nguvu ya uchawi.
Hawana uhakika. Yaani mpaka sasa hivi wanazuoni na wamashehe wote na nyie mnanitazama, hamjui ni mambo mangapi yatoka kwa Allah na ni mambo mangapi yatokana na nguvu za uchawi. Hamjui.
Naomba nirudie kusema mwalimu. Aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi, na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake.
Hawana uhakika. Twende.
Si hayo tu, bali pia wasema kuwa baada ya kuyatambua hayo kuwa ni kweli, katu haitawezekana hata kule kukaidi kuwa Mtume SAW alishawishiwa kudai utume kwa mauzauza ya kinjozi kuwa alimjia.
Sio hayo tu, Ndio. Haleluya! Kumbe wanasema hawawezi kukana na wala hawawezi kukaidi kwamba mtume aliweza kudai kwa mauzauza ya kinjozi kwamba alimjia malaika kuhusu utume wakati haukumjia. Kumbe Muhammad tayari ishalogwa. Haiwezekani Waislamu. Nani aliyempa Muhammad utume? Bia tumwangalie katika wake zake. Je, kweli Muhammad alilogwa? Hebu maliza hapo.
Naendelea kusema katika nusu ya pili ya mwaka huo Mtume SAW akaanza Kujihisi kama vile si mzima, Siku 40 za mwisho wa mwaka huo zikawa mbaya zaidi.
Ndio. kama si mzima. ndio
Lakini athari kubwa kabisa iliyosababishwa na uchawi huo juu ya mtume ilikuwa ni kukonda.
ndio Twende.
Katika hali hiyo iliyokuwa ikimjia hisia kuwa alikuwa ameshatenda kazi fulani,
ndio yaani Muhammad alilogwa kizani kisha tenda kazi fulani
ambapo kwa hakika bado
alikuwa hajaifanya. Twende.
Alihisi kuwa alishakuwa ameshawatembelea wakeze,
yaani alihisi kwamba ameshawatembelea wakeze kwa kikubwa, lakini
ambapo ilikuwa bado hajawatembelea, Wakati mwingine akihisi kuwa ameona kitu fulani ambapo kwa kweli hajakiona.
hajaenda kuwatembelea. Twende. Jamani, poleni sana. Muhammad alilogwa kweli, mtume wa Mungu mbora wa daraja alogwe. Aliongozaje na alipokeje aya za Mungu? Ndio maana Qur'ani mpaka leo haieleweki. Wakristo, haleluya.
Amen.
Tumuulize mkewe mmojawapo ambaye alimpenda sana, alimwoa akiwa na miaka 6, yeye akamwingilia akiwa na miaka 9. Aisha, unasemaje? Muhammad alilogwa?
Kitabu cha Adabu mlango wa 17 unaoelezea uchawi, hadithi namba 1412 Hadithi ya Aisha radhi ya Allah iwe juu yake, amesema mtume wa Allah SAW alirogwa.
ndio inasemaje? Ndio, alilogwa. Aisha anathibitisha alilogwa
mpaka akawa anaona kama anawaingilia wake zake na hali ya kuwa hawaingilii.
Unaona balai, wake zake wanamuuliza mtume, vipi mbona hutuzungukii? Anakuambia tayari, kumbe hajaenda. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Ni msiba, na wewe Muislamu hutapona. Wewe huwezi kupona kwa namna yoyote, ni final jahannam abadan fia. Wewe lazima uangamie. Maliza.
Sufiani mmoja wa wapokezi wa senadi amesema, na huu ndio uchawi mbaya mno unapokuwa namna hiyo.
ndio
Siku moja Mtume SAW akaita kwa kusema, ewe Aisha, umeelewa kuwa Allah amenifahamisha nilichomuomba anifahamishe?
ndio, Ndio.
Walinijia watu wawili, mmoja wao akakaa karibu na kichwa changu na we mwingine miguuni mwangu. Yule aliye kichwani mwangu akamwambia yule mwingine, vipi mtu huyu?
ndio, Vipi mtu huyu kalala kitandani?
Mwingine akajibu, amelogwa.
Wakristo, haleluya! Nabii wa Mungu alogwi, mtume wa Mungu alogwi, hawezi kulogwa, atahudumiaje watu? Wakristo, haleluya. Nani aliyempa Muhammad utume? Tunataka ushahidi. Mimi hamtaki mimi nisilimu. Mimi nitaitwa Abubakari jamani, na mabinti wawili ni bikira safi kabisa, bado watoto wadogo. Nitaitwa Abubakari, yani baba wa bikira. Nani aliyempa Muhammad utume?
Naam. Bwana Yesu na asifiwe. Kamaliza kupeleka ujumbe mtumishi na mwinjilisti Shedrack mwana wa Masonya alimaarufu kama Obama. Haleluya. Naam, sitaki nipoteze muda mwingi. Jambo moja nataka niseme. Huku naomba walinzi Kinyakyusa watakuelewa. Kiswahili waelewi wale. Hao pale. Ongea nao Kinyakyusa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu anayempenda Mungu na mtume anyoshe mkono juu. Takbir. Takbir. Tuteremshe. Anayempenda shetani anyoshe mkono. Babu, unampenda shetani? Haya, mzee ameteleza. Naomba sasa wale ambao wanasema sisi tunampenda Mungu na mtume, wale wote waliosimama tukae chini. Nakombeni, sababu uwanja mmeubana, watu wanakuja wanashindwa kuingia ndani. Nakombeni dakika moja ili tujibu hoja ambazo zimetolewa na ndugu zetu. Anayependa shetani asimame na baskeli yake. Baskeli angusha afu kaa pale pale. Tumswalie mtume. Tufanye mara moja. Haya. Hapa kundi hili vipi hapa? Mmesikia? Mada hii imezungumzwa na ndugu zetu, inabidi tuijibu. Lakini tunajibu hii mada kwa nini? Haya ni matokeo ya vitabu ambavyo vimeandikwa na Waislamu. Lakini cha ajabu, mtu kakaa msikitini kwake anasema Wakristo wanamtukana Muhammad. Hawajatukana hawa.
Haya mmeandika nyinyi, haya nataka kujibiwa. Sasa mnapolalamika nyinyi mmekaa misikitini huko mnaanza kulalamika. Nimesikia leo watu wa Boraska wanawakataza watu wasije kwenye muhadhara eti mtume anatukanwa. Vitabu hivi vimeandika nyinyi mashehe. Sasa kama kuna shehe hapa aje ajibu hoja hizi hapa, msilete fitna. Kama kuna shehe aje ajibu hoja, sio kukaa misikitini kuwalaumu wahadhiri. Wahadhiri wanafanya kazi kubwa sana kutetea hivi vitabu. Nyie mmekaa misikitini mnawaambia Waislamu Mungu anatukanwa, mtume atukanwa kule, twende tukawatie bakora. Mnamtia bakora nani na vitabu mmeandika wenyewe? Tuache unafiki. Sisi tunajibu hoja za hawa ndugu zetu. Haya ni matokeo yetu sisi wenyewe tumeandika. Huyu hajatoa yeye kwenye kichwa wala kwenye Biblia, katoa katika vitabu vya Waislamu, na sisi vitabu vyote tunavyo. Sasa unapoandika wewe kitabu usifikiri atasoma Muislamu tu, watasoma Wakristo, Mayahudi. Ndio maana hata Biblia na sisi tunasoma. Kwa hiyo msilalamike, tulieni. Mtume anatukanwa sana kila siku, lakini hatujaona sisi watu wanapigana. Kule kule Boraska kuna baa imefunguliwa kubwa ya Mchaga, na kule mashehe wako kule kule, hatujasikia wamepigwa wale walevi kule. Magesi yamejaa hapa, kila mtu kimwona anatafuna huko anakula mirungi. Hatujaona wala mirungi imepigwa hapa Tanga. Tuache chuki, tuache majaziba. Elimu ya kupambana na hawa Wakristo hamna, tukubali hivyo. Sasa wametoka vijana wanapambana, nyinyi mmekaa mnaanza fitna ndogo ndogo. Hizi ni chuki. Acheni chuki ndugu zangu. Kama mnataka tuje tukufundisheni hii elimu, hii elimu kubwa, elimu ya mjadala. Ndio maana Nabii Ibrahim kamshinda Namrudha kwa ajili ya elimu ya hoja. Tunatakiwa tujifunze hoja, sio kukaa misikitini tunalalamika. Wakristo wale wamtukana Mungu, wale Waislamu nao wako pale pale, hawawapigi bakora. Ukiwapiga bakora hao watakufunga. Hivi mtu akiona akisoma kwenye gazeti asubuhi la Majira, Mkapa ni mwizi, kaiba pesa za EPA, ana viwanda, huyu alikuwa mwizi. Mimi nasoma, mimi ndo nimefanya makosa au mwandikaji? Sasa ndio wameandika watu, sasa waje watetee. Mbona mnalaumu hao wanaosoma? Sio kama mimi nawatetea hao makafiri, siwatetei, isipokuwa malalamiko yenu ya misikitini ndio yanatukera. Msipende kulalamika lalamika ovyo. Njoni mjibu hoja hapa, sio kulalamika. Kwa hiyo inshallah, sio muda, tusijali muda. Sasa kama kuna mtu, kuna shehe anataka kuja kujibu, aje apande ajibu hapa, si tutakaa tumsikilize inshallah.